Crazy Rocket now available on PMBet.
Msimu huu. Amesema hakuna mwenye uhakika zinapokuja penalty, hapa akizungumzia mchezo. Akasema wenzetu walibahatika kuwa imara kuliko sisi, wanaweza kuchukua ubingwa. Ukiangalia tulipokutana nao kule nyumbani, tuliona bao moja halitoshi, tukatafuta la pili, lakini nalo halikutosha kuwapa ugumu. Hiki kilichotokea kinamaanisha kwamba Simba ili uwape shida, labda uwafunge kuanzia mabao matatu au zaidi. Wanapokuwa nyumbani, wana nguvu kubwa ya kutengeneza matokeo wanayoyataka.
Na hapo hapo kwanza washukuru hali ya hewa.
Washukuru hali ya hewa.
Wangeweza kuchukua hata sita wale.
Kwa nini? Nani? Ah, Al Masry.
Almasi hali ya hewa tu.
Ah, okay.
Hali ya hewa, hali ya uwanja.
Ndo hali ya hewa ndo imepelekea hadi uwanja kuharibika.
Okay, sawa. Nafasi wewe ya Simba unaiona Muhsin kufika huku kwenda kuchukua ubingwa?
Yeah. Of course inawezekana, lakini kila kitu ni process. Kama walitumia misimu isiyopungua 5 kucheza robo finali wakawa wanatokea kwenye penati, manake hii michuano si ya kawaida kama ambavyo tunaifikiria.
Yeah.
Unaweza ukadhani kwamba unakutana na mpinzani ambaye ni wa kawaida, au unaweza ukajiona kwa wakati huo uko na kikosi bora, lakini ukakutana na surprise kwenye dakika 90. Na hicho ndicho ambacho Simba wanatakiwa kukiwaza kwamba kila hatua inakuwa ni tofauti na hatua uliopita.
Ulipita.
Simba alitolewa kwa changamoto magoli 4-3 na Kaizer Chiefs kama sikosei, sijui. Wakaenda akatolewa kwa penati ya pale pale South Africa na Orlando.
Tatu. Orlando.
Sio kwamba walikuwa hawana kikosi bora, walikuwa na kikosi bora kama unaweza kushinda.
Katika njia ya kukua.
Yes, lakini ile ni katika process kwamba kuna sehemu lazima upite. Hata Young Africans msimu uliopita wametolewa na Mamelodi, huenda ikawa ni sehemu ambayo pia wanajiuliza ilikuwaje, lakini ndio football. Walipata surprise Mamelodi kwa sababu Mamelodi ilikuwa na kikosi bora na kila mtu hakuwa anaamini kwamba Yanga angetoa ile competition kutokana na aina ya mechi ambayo walikuwa wanakwenda kuicheza, lakini walitoa surprise kwenye game. Hivyo hivyo Simba anakwenda kucheza mechi ya nusu finali, kila mtu alishampa Zamalek kwamba atakutana na Simba kwenye mechi ile, lakini kilichokuja kutokea ni tofauti. Hivyo hivyo Usma ametoka kutolewa na nani? Na Constantine kwenye mechi ya robo finali kwa penati.
Kwa penati.
Surprise, kundi moja na Simba. Kitu ambacho mimi nataka kusema kama hata RS Berkane anakwenda kucheza hii mechi yake ya nusu finali, asipokuwa makini anaweza kupata surprise. Constantine alikuwa na game bora sana.
Tena malizia samani Musini, mechi ya Usma na Constantine.
Yes. Mimi haikupaswa kufika penati kiukweli.
Kuna golikipa kaingia dakika 2 za mwisho.
Yes.
Yaani kabisa golikipa mchongo wake matuta.
Bas. Lakini kiukweli wale jamaa walistahili kushinda dakika 90
Yaani wanaingizwa kwenye
Kabisa, kabisa.
kwa aina ya mechi ambayo walionyesha. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba hii ni michuano ambayo kila hatua inapofika inakuwa inabadilika kabisa kila timu. Kwa hiyo Simba wasichukulie kwamba kiwepesi. Of course nafasi wanayo, wana kikosi bora, lakini sio kiwepesi hivyo. Yaani wanatakiwa waingie katika hii mechi wakiamini kwamba ni kama wanakwenda kucheza mechi ya finali. Yaani kwamba hii ndio finali, sio nusu finali. Yaani kwamba hii tuimalize hapa hapa, tukienda ugenini lolote linaweza likatokea. Lakini si mechi, yani si kwamba kwa hizi nafasi, kwa kwa hizi timu ambazo zimebaki inaweza ikawa ni wepesi kama ambavyo inazungumzwa. Of course kila kitu kinaweza kutokea kwenye football, lakini kila kitu ni process. Kama walitumia misimu isipungua 5 kwenye robo finali mpaka leo hii watu wanakuja wanatoa machozi, ni kwa maana ni step ambayo walikuwa wanaiota kwa miaka mingi sana kufika hatua hii ya nusu finali.
Yeah.
Hivyo hivyo wanaweza wakapata changamoto msimu huu, lakini pia wanaweza wakapata nafasi msimu huu kwenda katika hatua ya finali na wakafanya vizuri na wakaweza kubeba pia ubingwa. Yote yanawezekana, lakini si kiwepesi hivyo ambavyo wao wanadhani au kama ambavyo inazungumzwa.
Okay. Gazeti la Mwanaspoti linasema Kapombe Zimbwe waachiwa msala. Wakongwe hao wameachiwa msala. Anasema striker Mzambia aeleza sababu Simba ya tinga tena nusu. Msala gani walioachiwa?
Kama msala ambao ameachiwa.
Au ndo msala wa nusu fainali wa tarehe 20?
No. Ngoja nikwambie Justa. Na wiki iliyopita niliandika kitu. Tena niliandika Kapombe, Zimbwe, Manula, Mzamiru. Wanapaswa kuwakumbusha kina Ateba, AHOUA, Mpanzu. Labda Simba ni timu namna gani ikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa sababu katika mara zote 7 ama 6 unasikia Simba mechi za robo finali. Hawa watu wapo kwenye lineup, sio kwenye kikosi.
Yes.
Maana unaweza kuwepo kwenye kikosi lakini sio kwenye lineup. Hiyo miaka 7 unasikia sijui Simba, ukisikia sijui ile duo dai, fullback Shomari, fullback Kapombe.
Yaani watoi.
Ukisikia sijui no retreat no surrender sijui nini, kulia Kapombe, kushoto Shaba. Ukisikia sijui kwa Mkapa toki mtu. Kwa hiyo mtu kama AHOUA ana akienda kashikwa Bega na mtu kama Kapombe AHOUA, sisi tuliwahi kucheza mechi fulani tukafungwa magoli 3, lakini tulipokuja katika uwanja huu tulishinda sisi magoli 5. Sisi anaweza akamkumbusha, sisi tulienda mechi na Nkana tulifungwa 2-1, lakini sisi tukaja hapa tukashinda 3-1.
Mm.
Kwa hiyo ana simulizi nyingi za kumpa au akaona yes, kumbe hivi vitu vinawezekana.
Mm.
Tena kuna slogan moja nimeisahau, yes we can. Kumbe inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao mimi nasema ni mtaji mkubwa sana kwa Simba kuelekea hata katika mechi hii ya nusu finali, na ikitokea wamevuka labda kuelekea finali, sababu hao ni watu ambao naweza kusema bango lipo mbele ya nyumba. Sababu siku niko uwanjani pale na Isa Dede.
Mm.
Binafsi nilivyomwona Shomari Kapombe kachukua tule mpira, ngambia Isaya goli hilo. Na ule ulikuwa ni mtego wewe kwamba yeye aachwe kama ikitokea nafasi ya kupiga penalti ya mwisho basi na Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mwenzetu.
Wa kumalizia. Mm.
Yaani Kapombe tofauti na AHOUA labda Ateba. Yaani Kapombe anafahamu mazingira. Yaani kitu kile Simba imefungwa.
Anajua ile test ambayo itatokea baadaye.
Anajua nini kinatokea. Mm.
Yaani test yeye Kapombe anayo. Au Simba anaweza kafungwa.
Kachukulia poa.
No, inamuuma lakini haiwezi kuuma kama Shomari.
Lakini haiwezi kumuuma kama Kapombe.
Kwa sababu wao anaweza katoka hapo, mechi imeisha, wametoka na
Yes, yeah.
Mm.
basi pale, wamerudi kambini, kaenda kwenye apartment yake.
Si kama ile ambayo aliangushiwa msala BALEKE ya goli 5. Watu wamepigwa 5, unapiga picha.
Hey. Yeye unapiga selfie. Mkubwa anakana akachukua simu yake pale anaweka selfie.
Anapiga na enzie.
Sio umesema? Tena umezungumza kitu kizuri. Wakati BALEKE anapiga selfie kiwanjani,
Zimbwe analia huku.
Shabalala na Kapombe kwa kwenye benchi
Zimbwe sasa
Mm.
hawaelewi.
wanalia.
Eh.
Sio umeshaelewa?
Eh.
Kwa hiyo unakuta hawa wanafahamu. Yaani Kapombe anafahamu tukifungwa leo. Kwa sababu ujue shida Simba na Yanga inaanzia katika level ya familia. Huyo mama Esther mwenyewe ambaye Kapombe anapenda kumtaja taja na juzi alimbeba Esther, usikute Yanga.
Mm.
Kwa Kapombe sio atachekwa na mashabiki, anaanza kuchekewa nyumbani. Huyo umeenda kuchukua penalti umekosa sare zako huyo.
Nyumbani hapa kaliki.
Inaanzia nyumbani. Sio umeelewa? Labda akitoka hapo baba yake mdogo, kwa sababu ziko simu ambazo Kapombe atapigiwa sasa amekosa penalti.
Eh.
Ziko simu anazopigiwa sababu bwana mimi simpokelee.
Mm.
Lakini kuna simu anakupigia babako mdogo, unapokea, faza vipi?
Lazima upokee.
Naona moto wenzako.
Imekuwaje?
Kwa hiyo inaanzia katika level ya familia. Sio umeshaelewa? Kwa hiyo ni bora Kapombe kachukua ule mpira, naambia Isa Dede, hiyo chuma. Kwa sababu pale penalti yake imebeba vitu vingi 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 vingi. Na ukitaka kuamini, wapigaji walikupa Simba apiga penalti 4. Kapiga Kapombe, kapiga Kibu, kapiga au akapiga nani mwingine?
Eh. Mm.
Wapigaji walikuwa 4.
Hiyo kwa wanne.
Penalti ambayo imeguswa, yani kipa alienda na aligusa, ni penalti ya AHOUA.
Mm.
Na huyo ndo anapiga penalti kila siku.
Lakini na huyo, yani ukisema bwana mpiga penalti wa Simba yuko wapi?
Ndo anapewaga penalti kila siku kwenye mechi.
Kila mtu atakwambia bwana apige huyu. Lakini wewe umeona penalti ya Kibu ile ambayo kwenye mechi ya kawaida Kibu ukisema anataka kupiga penalti unamwona Kibu.
Unaona namna hapa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona na Mkwala Steven Desse, Steven Desse kapiga.
Ah, na Mukwala. Na Mukwala, Mukwala.
Kwa hiyo alipiga wa kimataifa wawili na wa ndani wawili.
Wawili.
Yes.
Okay. Sawa, Aucho aitikisa.